Hey, hey, binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Lakini H Baba kama H Baba, kipindi namjua H Baba ilikuwa saizi hata Harmonize alitakiwa awe chini yake. Lakini H Baba amefeli kwa sababu mziki aliufanya kama starehe, sio kazi.
H Baba.
H Baba alifanya mziki kama starehe, sio kama kazi.
We.
Sasa hivi anakuja kugundua kwamba mziki kumbe ni kazi, ameshapotea. Zeni baada ya hapo H Baba ni ngumu kurudi kwenye fomu yake ya zamani, kwa sababu mziki sasa hivi bila kuwa na mandate ya kufanya kitu ili kionekane, huwezi kufanya mziki kwa sababu tayari ushapotea. Na H Baba kama H Baba hela hana. Na ndio maana hata akiamua kutengeneza mziki hauwezi kuiti. Leo hii Diamond anaweza katengeneza mziki, Konde Gang anaweza katengeneza mziki na ukahiti. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari hao watu wana vyanzo vya pesa. Ina maana ni rahisi kutengeneza, anaweza katengeneza nyimbo leo, kesho ikatoka. Lakini tofauti na H Baba, nani atampush? Na ndio maana tafuta kiki kila sehemu. Unataka mafao, uliyakosa mwanzo, sasa hivi unayapata wapi?
Mafao.
Hayo mafao unayotaka yatengeneze wewe kwanza, usisubiri mpaka atengeneze mtu, wewe ndo unayataka uyachukue. Ni ngumu. Hakuna pesa kutengenezewa, takiwa pesa uitengeneze mwenyewe, ndio unaweza ukatengeneza kitu kikasimama. Na ndio maana unaambiwa kuna neno moja linasema sifanya kazi asile. Walikuwa hawana maana kwamba kila aliyekuwa hafanyi kazi kwamba hali, isipokuwa ametengeneza mfumo kwamba ili ule lazima ufanye kazi. Usikae na kwa kubweteka tu. Eti Baba alikuwa kama amekaribishwa kwa Harmonize. Yule jamaa unajua alijaribu kutaka kutengeneza mandate ili kuona kama anavyofanya Diamond, anavyokaribisha baadhi ya wasanii, anafanya nao collab za hapa na pale, na yeye alitaka afanye hivyo hivyo. Lakini sasa Konde Boy naona kama zinamtokea puani hizo issue kulingana na mazingira. Unamchukua mtu anataka pesa kwanza, anataka mafao, wakati yeye mwenyewe hajahiti. Kwa sababu lazima uangalie unapotaka kwenda kutengeneza kitu, lazima uangalie wewe umewezaje kuisaidia ile kampuni yake, au kwenye mziki uliomwendea ule jamaa au Konde Boy katika tasnia yake ya mziki, wewe uliwezaje kumsaidia ili naye akusaidie? Sababu sasa hivi hawezi kusaidika kwa sababu bado faida yule bwana hajaipata, na ndio maana sasa hivi anamuona kama anamtia hasara.
Kwa hiyo H Baba hajamsaidia chochote Harmonize.
Hakumsaidia chochote. Harmonize amepambana mwenyewe. Harmonize alikuwa na vita kwenye mziki na Diamond. Diamond anampiga vita Konde Gang, Konde na anampiga vita nani? Diamond. Ilifikia pahala mpaka Diamond mwenyewe alikuwa kama anamshindwa ule mtoto, akaona bora sasa awatumie kina hawa wadogo wadogo hawa. Sasa baada ya hapo huyu jamaa amesimama sasa hivi. Huyu akidai mafao atakuwa anakosea sana, atakiwa aangalie kwenye mziki alikosea wapi, na anatakiwa aangalie kwamba kajikwaa sehemu gani.
Baba wewe.
Kwanza anatakiwa aangalie yeye mwenyewe kipindi anafanya mziki alifanya nini, na baada ya kupotea kwenye mziki nini alitakiwa kufanya, na mpaka sasa hivi karudi kwenye mziki, lakini hakurudi kwenye mziki, ila amerudishwa kwenye mziki. Anatakiwa afanye nini? Asimwangalie mtu atanirudisha vipi kwenye mziki, anatakiwa yeye ajiangalie yeye anarudi vipi kwenye mziki,
Kwenye kiwanda cha mziki.
Kwa sababu mziki sasa hivi kama huna pesa mziki huwezi, lazima uwe na pesa. Na mziki kama mziki, ili utengenezeke kuwa mziki, lazima uwe na kiki. Sasa H Baba hana kiki.
Mzee wa Sato.
Hana kiki. Yule sasa hivi alitakiwa ili arudi kwenye fomu yake ya mziki, alitakiwa kwanza angejipendekeza sana kwa Konde Gang, kwa sababu yule bwana tayari yupo juu yake. Takiwa ajipendekeze, zeni baada ya kujipendekeza asingeenda kwa nia kutaka kuimba, angeenda kukata ile miuno yake anayekataga siku zote ile. Angeomba show tu kwamba akate miuno ile, akimaliza pale yule bwana akisema sasa na wewe korabo hii piga wewe.
Kata miuno kwenye attitude mle.
Yeye ndo anatakiwa sasa aendelee kukata miuno, asitaki kutengeneza kiki kwa kutumia kumchafua mwenzake. Yule sasa hivi sio mwenzake tena. Harmonize sasa hivi anatakiwa kupambana na Diamond, sio yeye. Yes, tafute kiki kwa kutafuta mziki naye wa kwake ukue kwa kupitia kwa Konde.
Konde sasa hivi daraja lingine. Yaani ukweli ndio huo. Yaani kwa sasa hivi hatakiwi H Baba kumwanza kumwataki Harmonize. Anatakiwa aangalie alipojikwaa ndio anapotakiwa anzie hapo. Akianza kuchafua watu anakuwa anakosea. Yeye mwenyewe alishindwa kutengeneza cha kwake, cha mtu atakiweza? Anadai mafao ya nini?
Amefanya show.
Hizo show she hata anaweza kaja Harmonize anaweza kaja kwangu akasema bwana kaka, naomba kipande hiki ucheze wewe. Na mimi siangalii kwamba nalipwaje, naangalia anawezaje kumsaidia yeye. Kwa muda huo itoke, yeye ndo ataangalia mimi atanilipaje. Sasa anaangalia pesa kwanza kuliko ile nani. Sasa utakuta kipande alichocheza ni kidogo, lakini pesa anayotaka ni nyingi. Ukweli ni kwamba hataweza kufaulu kwa hili.
Baba wewe.
H Baba hawezi kufaulu. Hata akipewa milioni 100 leo hana uwezo wa kuiendesha kwa sababu mwenyewe kashaingia kwenye mambo ya starehe. Kwenye mziki kashahama yule, anatakiwa apewe jembe aende akalime shamba. Yaani huo ndio ukweli. Kwa sababu kipindi wanaambiwa sasa hapa uzeni sura, alikuwa anacheza. Sasa hivi kipindi cha kuuza sura kimeisha, anatafuta kiki kwa kutumia madai. Hawezi kufanya kitu chochote ambacho kitakachomchafua yule jamaa. Tamasha hata yeye mwenyewe angejiongeza, alikuwa na uwezo wa kutengeneza tamasha. Angeenda kwenye makampuni husika, kuna Coca-Cola, kuna Pepsi. Umeona? Huyo huyo Sayona. Kuna hizi juice, hizi twist. Umeona vitu kama hivyo? Yaani angeingia kwenye zile kampuni, jamani, mimi msanii naomba nitangaze usanii wangu kupitia biashara zenu. Hakuna mtu angemzuia na angehiti, kwa sababu watu si wanapenda kunywa vinywaji na wanapenda na wao waangalie kwamba msanii fulani ameitengeneza, kwamba kinywaji fulani kinanyweka kwa ajili watu wanamtafuta. Hata wasanii ndo kama mjumbe mmoja aliwatolea mfano wa Simba na Yanga. Simba na Yanga asilimia kubwa wachezaji wao ni wale wale. Anatoka huko na kwenda huko, anatoka huko na kwenda huko. Wale utaona tu kwamba wanatupiana maneno, lakini wale wanajuana. Mchezaji anapotoka huko anapoenda huko, ina maana kuna makubaliano yamefanyaje? Yamepita. Na yeye Harmonize na huyu H Baba. H Baba alitakiwa atengeneze mazungumzo kwa Harmonize ili watengeneze mandate nzuri. Kwa sababu yeye angemuendea vizuri Harmonize, asingemnyima. Lakini kwa sababu anamuendea vibaya, hata hawezi kufaulu na ndo anaondoka kabisa.
Jamaa analalamika akiwa Mwanza, yani kaondoka kabisa Bongo. Yuko Mwanza ndo analalamika.
Huko ndo kuna mfano, anatakiwa aende kaogelee ogelee kidogo, kuna ziwa kule. Kule ndo kuna comfort, mjini hapawezi tena.
H Baba.
Hapawezi.
Yuko Mwanza sasa hivi.
Hapawezi, anatakiwa waige hata kina Juma Nature sasa hivi wametulia, wakiitwa sehemu wanaenda wanapiga mziki. Unajua sasa hivi miziki mingi iko mtandaoni, sio live kama hivi. Live band sasa hivi watu wanaenda kwenye mabao wanapiga mziki, umeshuka sana. Kwa mtu anautengeneza mziki kwenye mfumo wa mtandao, yani pesa yake anaipata kwa njia ya mtandao. Umeona eh? Sio vile wanavyotaka wao. Waitwe sehemu ndio waenda wakapiga mziki, haiwezekani.
Labda kwa kumalizia malizia, H Baba afanye kitu gani ili amalizane na Harmonize?
H Baba anatakiwa ikiwezekana kampigie magoti Harmonize, kwa sababu yeye kwenye gemu ya mziki kashaondoka siku nyingi.
Kwa hiyo H Baba kampigie magoti?
H Baba anatakiwa aende akampigie magoti Harmonize kwa sababu ni mtu ambao wa daraja la juu, amemzidi kiuwezo, amemzidi kipesa, amemzidi kimaarifa, na sasa hivi Harmonize anatakiwa ashindane na Diamond. Sio yeye.
Na wala sio kushindana na H Baba.
H Baba ni dance tu, ni dancer tu, ni dancer kama dancer mwingine.
Kama Michael Jackson.
Yaani Michael Jackson mwenyewe alikuwa na hela. Ye huyu hana hela. Kwa huyu anatakiwa arudi kwa Harmonize amwambie kaka bwana, tulipojikwaa tufanye yamekwisha, Tuyamalize, tugange yajayo.
Tuyamalize.
Tuone namna gani tunaweza tukahiti hii kitu. Mimi hata kama nahitaji kitu kutoka kwako, naomba nisaidie tena kwa hili. Umeona kitu kama hicho? Sasa akifanya hivyo nadhani atasaidika zaidi kuliko hiki anachotaka kukiendea, atafeli zaidi.
Vita.
Hii ni vita naitafuta. Wewe unatafuta vita na tajiri, mtu mwenye hela, wewe hata 100 huna. Ingekuwa kazulumiwa sawa. Hiyo ni kitu mtu kajipendekeza, bwana hebu njoo tufanye mziki. Lakini mwisho wa siku hamna kilichoendelea.
Fresh bwana, jina nani?
Naitwa Kisukari.
Kisukari tena? Kisukari.
AKA mzee wa Simba.
Kwa hiyo Kisukari Instagram unapatikana kwa jina gani? Instagram.
Instagram napatikana kwa Idi Kisukari.
Idi Kisukari.
Eh.
H Baba nakutafuta huko.
Akinitafuta ni vizuri zaidi ili nimfundishe maisha, kwa sababu sisi wenyewe maisha tunayajua. Hatumwangalie aliyokuwa juu, tunajiangalia sisi wenyewe tunaishije. Yeye anatakiwa aangalie wapi kajikwaa, aangalie maisha yake anaendesha vipi, sio kuanza kuwataki watu. Au sasa hivi wameshakuwa daraja lingine. Harmonize ni wajuzi tu. Yeye wa miaka wakaza wakaza toka mimi namjua H Baba toka mwaka 2015 16 nyuma. Alikuwa na mziki wake ule. Lakini amepotea kwenye game. Sasa kuna shida gani tena anaanza kuwataki watu? Arudi kwenye mziki wake wa halisia kama zamani. Hawezi aende kakata viuno. Akimaliza kukata viuno, aende akapewe cha kwake atulie.
Pamoja sana.
E, ni hivyo tu. E, mpeni taarifa. H Baba anatakiwa angalia alipojikwaa. Harmonize sio size yake, aachane naye huyu mtu.
Imeisha hiyo.
Imeisha hiyo.
Bwana Sukari.
Eh, Kisukari.
Hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.